Karibu sana. Wenyeji ni Pamba, wageni ni KMC. Timu zote mbili zikijongea katika uwanja huu. Wako mbele ya Pamba. Hiki ni kikosi cha Pamba na hawa ni KMC. Hakuna kilichobadilika kwenye kikosi cha KMC walioanza dhidi ya Mtibwa. Pia yuko pale Kenny Ali Mwambungu ambaye ndiye team captain kwa upande wa KMC. Karibu sana Kirumba Stadium, ni kutokea Mwanza bila bila. Mpira uko ndani ya box, wanaicheza Pamba, lakini anaukamata golikipa na kumzuia kufanya kile ambacho angeweza kufanya kwa ubora. Haya, inaingizwa Momanyi! Momanyi! Yes! Aliasisi bao la Peter Lwasa mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate. Bendera ya Pamba inapepea Kirumba Stadium. Ilitumbukizwa cross ile, Momanyi akaicheza kwa heda, mpira ukamrudia tena, ikawa ni rahisi wakati huu, akafanya kusogeza tu, haikuwa tabu. Golikipa alishindwa kuketch up mpira ule. Na Saliboko inaingizwa cross, wao anaifuta Yona Joseph Kibailo. Bailo ameitenga ile kwa Kevin Nashon Naftal. Hassan Jafari Kibailo anaingiza cross, Momanyi! Mathew Tegis Momanyi anaipa bao la pili Pamba. Mosha ameipeleka ndefu mno, anaikamata golikipa Yona Geoffrey Amos. Huu ndio mpira ambao umemfanya Yona Geoffrey Amos alipogongwa na mchezaji Shemvuni apate shida. Dakika 45 za kipindi cha pili, amini cha kwanza zinakamilika. Eric Edson Mwijage ametambulishwa mchezoni ni kutoka kanda ya Ziwa huku huku. Kijana huyu alikuwa nyota wa zamani wa Kagera, wameichukua. Momanyi anajaza juu pale, Lwasa Peter, Peter Lwasa amekuwa ni miongoni mwa wachezaji nguzo katika ushindi wa Pamba. Aliamini anaweza kufanya anachoweza kufanya, lakini alikuwa na option ya kuweza kuushusha mpira kwa Momanyi tena kama angekuwa amemakinika na eneo zima la box. Na maisha yanaendelea. Mwijage ameukamata mpira ule goli. Marcio Maximo haelewi, Brazili huyu ambaye yuko Tanzania kutafuta maisha. Zabona Mayombi ameijaza ndani ya box, cheza mpira ule unakwenda nje, amewakosa kosa, lakini mpira ulimgusa mchezaji wa KMC, inakuwa ni kona nyingine. Na Redemptus, nani atapiga? Tariboko! Darwesh Saliboko safe ndiye ambaye amepiga free kick ile. Nilikuwa ni nzuri on target, lakini imekutana na golikipa mahiri Yona Geoffrey Amos. Wako ndani, achia mkwaju ule wao, ameifuta Yona Geoffrey Amos. Fungua mguu ule Darwesh Saliboko safe. Nimekuambia yeye ndiye ambaye anatazama kwamba bao lao liko hapo, lakini akaifuta Yona Geoffrey Amos. Juma Ramadhani Shemvuni, tuma mpira mrefu ule. Haya, nafasi pengine Sagwe ameshindwa kuhesabu ile. Saliboko amekataliwa tena. Sagwe! Sagwe na Saliboko walikuwa base mno katika movement hii. Sagwe aliutanguliza akacheza wale, Saliboko akaitokea akaenda kuicheza Shianda, lakini finishing ya mwisho haikuwa on target. Hii ndio ilikuwa ngumu zaidi, lakini Brian Shianda na iligonga Besela walikuwa katika Jeremiah simple kabisa. Haya sasa, John Bena Kibinge, bao La tatu anapata Pamba, anaandika bao la tatu. Abdoulaye Yonta Camara anaisimika Pamba katika dakika hizi. Anasimama Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa mlezi wa Pamba. Wanakwenda kuwa vinara kwenye msimamo wa ligi kwa alama 15 na atakuwa nafasi ya pili JKT Tanzania mwenye alama 13. Na hivi ndivyo ambavyo imefanyika, waliotoka sabu wakihusika kwenye bao la tatu hili. John Bena Kibinge mbadala Zabona anampasia mfungaji Abdoulaye Yonta Camara. Ni huzuni na maumivu kumtazama Marcio Maximo katika alama tatu kwa ubabe wa hali ya juu zinabaki Kirumba Mwanza. Ni uwanja wa Kirumba. Binti huyu ana furaha sana, mzawa wa Mwanza, yuko nyumbani. Ni furaha iliyoje kuishuhudia Pamba ikishinda na mpira mkubwa kwa idadi kubwa ya mabao. Pamba Jiji 3-0 kwa KMC.